Wale wenzangu wa Waislamu, salamu alaikum. Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia sasa hivi. Ingekuwa sio yeye Mungu, nafikiri labda tungesikia kitu kingine. Namshukuru sana Mungu. Pili, ningependa kuwashukuru hospitali zote Aga Khan na hospitali ya The Nairobi West Kenya kwa kumsaidia mwanangu mpaka dakika ya mwisho. Niwashukuru pia waandishi wa habari kwa habari zote za mwanangu alivyozidiwa kusambaza, kutaka kunichangia, mpaka pia alivyopoteza, Mungu alivyoamua kumchukua, na pia mlinisaidia kiasi kikubwa sana kuwafikishia habari wa Tanzania na watu wote. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Kwanza kuhusu ugonjwa wa Patrick. Patrick aliumwa, kwanza alikuwa na matatizo ya mguu. Aliamka tu alikuwa atembei. Baada ya vile alivyokuwa atembei, nilijaribu mara kwanza nilikuwa najua tu kama utani, lakini baadaye nikawa naona imekuwaje hivi, tukampeleka hospitali kucheki, akaonekana mara kwanza alionekana hakuwa na tatizo Aga Khan. Nikaja nikampeleka Sanitas, walivyomuona wakasema hii kesi yake inabidi mumpeleke Muhimbili. Tukafika tukafanya process za Muhimbili. Alivyofikishwa Muhimbili, madaktari wakasema kwa hali aliyokuwa nayo mguu ulikuwa kwenye nyonga palikuwa pamesagika, ilibidi kwanza waanze kumwekea vyuma. Baada ya kumwekea vile vyuma kwa miezi 4, chuma kilikuwa kinamla, ikabidi turudi hospitali watulaze pale. Tulivolazwa pale hospitali ya Muhimbili private Moi, ikabidi wafanye operation nyingine ya pili ya kumtoa vyuma. Walivyomtoa vyuma wakakuta pia ana usaha. Kwa hiyo ilivyofanyika operation ya pili, tukawa tuko pale pale Moi. Na Joel Lwaga naye alikuwa kule ana event za dini, na Patrick ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana Joel. Joel akaja akatupokea akiwa na Masi Masika na mme wake David. Walivyotupokea tukafikia kwao. Tulivyofika kwao nikawaonyesha yale mafaili ya Pati na nini, nikawaambia. Tukakaa siku ya kwanza, Patrick alikuwa yuko mzima. Ile siku ya kwanza tuliofika, kesho yake tukaenda hospitali ikiwa Masi ameniunganisha na daktari wa watoto. Kwanza tukaenda ile hospitali ya nini nimesahau, na ni Kenya. Tukaenda, tukafika hiyo hospitali, nikawaonyesha wamcheki tena mtoto kabla ya kwenda Aga Khan. Walivyomcheki mtoto wakakuta tatizo lile lile, ikabidi waniunganishe na daktari bingwa ambaye angeweza kumsaidia mtoto. Na nilivyofika kule gharama zilikuwa kubwa, nilikuwa situmii bima. Ikabidi nimwambie Masi na mme wake wanisaidie daktari ambaye yuko specialist ambaye anafanya hivyo vitu, naweza kupata hospitali ambayo itakuwa na bei kidogo nzuri. Akanitafutia huyo dokta ambaye tuliunganishwa sasa na huyo nani daktari mwingine mkubwa wa watoto kwa Kenya. Akanitafutia daktari alikuwa anaitwa Dr. Bore. Castro alianza kunicheki toka Kenya. Alinicheki na akaniambia, Mama Pati, mimi na wewe tunajua ukweli.
Huwezi kuwabadilisha hao watu. Nimekosea kwa nafasi yangu, naomba unisamehe. Lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe kimya, tujifanye wajinga, mtoto ahifadhiwe, kwa sababu kitu kikubwa tulichokosea ni kile kuandika jina la mtoto baba, ambalo hata mimi leo nakiri kwa wanawake wenzangu, wasije hata kama mwanaume atakupa, mtakuwa na mapenzi, ukawa na mimba akasema sawa nitailea sijui hivyo nini, lakini mimi ni baba. Yaani nashauri wanawake wenzangu wasifanye kama mimi, kwa sababu mimi niliandika na nilipokuwa naongea na Peter, Peter alikuwa kama rafiki kwangu, sababu vitu vyangu vingine nilikuwa nampigia, naongea naye, namwambia hivyo, na Peter alikuwa anajua hata mtoto yuko Aga Khan akiwa hapa Dar, na alikuwepo hapa Dar hizo wiki tatu zote tulizokuwepo, na hata nilivyosafiri. Kwa hiyo na swala la hivyo vingine ambavyo anavyoviongea, mimi nafikiri ni Mungu mwenyewe ndo anaweza akaja kuweka ukweli, na Mungu mwenyewe ndo anaweza kufanya vile, yani vile. Na kitu kilichokuwepo kikubwa ni swala zilitapakaa tetesi, mimi naolewa sijui nini hivi. Kwa hiyo ile ilifanya watu wote, hata watu walioenda kule, maadui nani waliokuwa wameenda huko walikuwa wanaongelea, lakini lengo kubwa ilikuwa linazungumzwa ndoa, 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 ndoa. Lakini hata Peter yeye mwenyewe siku aliongea kutoka kwenye moyo wangu, aliongea kwamba ili mwanadamu anisafishe au niongee niwaambie waandishi sijui nini, ninachohitaji nimzike mtoto wangu. Kwa hiyo mlikuwa mnataka nini? Wakanielezea, si tunaomba tu tuletee mtoto tu pale Mwananyamala, kwa sababu na pia tulishaongea na watu walishasema na tulishajieleza kwa waandishi wa habari kila kitu. Kwa hiyo tunachokuomba sisi, turuhusu tu tumpeleke mtoto Mwananyamala. Nikawaambia kama ni hivyo niwaruhusu tu, haina shida, ila siwapeni mtoto wangu mpaka niandikishiane na nyie, nawapa mtoto kwa makubaliano ya kumpeleka, kwa sababu sasa sijamuona Patrick. Na Patrick ameokoka, ndani ya wokovu tumesimama, tuna mwaka sasa hivi. Patrick hajawahi kunini. Muda mwingi mtoto alikuwa anachukuliwa na Casto, anaenda anatoka naye, anamrudisha hivyo. Hata birthday za Patrick sijawahi kupokea hela yoyote kwa mwanaume zaidi, yani kusema kwamba kwa huyu babake sijui kafanya nini, sijawahi kupokea zaidi kama ikiwa keki sijui nini, Casto ndo alikuwa anatoa keki, lakini Patrick alikuwa anafanyiwa birthday na bosi ambaye ni familia friend, ni bosi wangu pia mimi, yuko Marekani, anaitwa Mega Billionaire. Hata kwenye akaunti ya Patrick ukiangalia red carpet zote za birthday yake iko ile logo ya yule baba ambaye ndo alikuwa anafanya birthday za mtoto wangu zote.
Muna, hili swala.
Jambo lingine la kuongea ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele.
Na kuna mtu umemtaja ambaye alikuwa karibu na amemsaidia mwanao Joel. Joel ni nani kwa Peter, kwa mwanao na kwako?
Joeli ni sisi kwanza, Patrick alikuwa toka hospitali kipindi hicho alivookoka alikuwa anapenda nyimbo za Joeli, na alienda kwenye tamasha la Joeli. Siku ya kwanza Patrick aloenda kwenye tamasha la Joeli ndio siku ambayo tumekutana mara ya kwanza na Joeli. Walipendana na Patrick, akawa ni baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaongea naye vitu vingine na kumfundisha vitu. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Ni alikuwa ni rafiki kwake, ni kila kitu. Kwa hiyo Patrick na Joeli walikuwa marafiki sana, na hata Joeli akisikia Patrick anaumwa alikuwa hawezi kupita siku bila kuja kumuona Patrick. Na hata huko hospitali, hata Aga Khan pia Joeli kwa nafasi fulani alisaidia.
Okay.
Mnahusishwa kwamba mnatoka kimapenzi. Kuna ukweli wote na Joel?
Kwanza
Kuna tetesi kwamba unahusishwa kutoka naye kimapenzi Joel Lwaga. Je, kuna ukweli wote?
hakuna ukweli.
Mbona mimi naomba niongeze katika hilo swali la baba wa mtoto. Hajamtendea mtoto haki.
Kwanza niseme nilivyokuwa mdunia nilikuwa ni mtu nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndo kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana. Na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo mlikuwa mnataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu Peter mimi Nakutana na Peter, alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Umenielewa? Nilikuwa nafanya kazi ya Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua, yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua, na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndo tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu nilishindwa, nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu.
Kwa hiyo unataka kudhihirishia umma kwamba, yani unataka kutuelezea kwamba ulikuwa na mahusiano na Casto Dickson kabla ya kukutana na Bwana Peter.
Nilikuwa na mahusiano na Casto kabla ya kukutana na Peter. Casto alikataa mimba ikiwa na wiki 2.